TV Online. Hii ndio newsroom yao.
Ah, yeah.
Yaani kama kule Bush House, hapa ndio kwenyewe.
Panatisha.
Wanachakata mambo yao yote hapa, afu baadaye wanakwenda studio tutakupeleka.
Okay.
Alafu tuna kitengo cha designing. Kitu cha design nafikiri ndio tungeanza dada, mwanadada kinaongozwa.
Mm.
Maana wanataka ya kina dada.
Oh, nice.
Aitwa Bahati Shaua. Njoo bana hapo sogea hata upige picha na Zuhura haraka haraka, mtakuja tuna wengine.
Mm.
Huyo Bahati, kiongozi wa kitengo cha design.
Kwa kitengo kizima cha kina dada.
Hayo kina dada kina kaka.
Wanaume.
Okay. Ni ndege kiongozi wa IT tafadhali.
Karibu sana.
Okay. Sasa kabla mjanani yote mimi nilikuwa nitoe upendeleo kwa mzee wa Usanga ndani. Na Zuhura.
Oyo.
Okay. Sasa baada ya hapo mimi nilikuwa naamini kila mtu anapenda kupata picha, si ndio? Zuhura, baadaye tukipanda kule juu utahitaji mtu kwa ajili ya kupa maelezo tunafanya nini na nini. Designing si unajua. Actually Zuhura kwanza ni mwandishi. Unajua mbona unajua pia mtangazaji. Tulikuwa naye Mwananchi kipindi kile. Yeye akiwa Citizen, tulikuwa mwana sport kwenye michezo. Kwa hiyo anajua mambo yote ya designing, sijui nafanyaje na kadhalika, ni vitu ambavyo anavifahamu kabisa. Na kama ukizungumzia kwenye utangazaji sasa hivi ndio yuko huko kwenye Global TV. Kwa hiyo umetoka kwenye magazeti kwenye Global TV, kwenye BBC na maanisha. Kwa hiyo nilikuwa nataka hivi tufanye utaratibu. Yeye simama hapa, kama utakuja kupiga naye picha unakuja hapa ta picha chap chap ili tuweze kuendelea. Kama ni wawili wawili, mmoja anakaa huku, mmoja huku, lazima wawili wawili, mmoja huku, mmoja huku.
Mtu wa kwanza mimi sio mbaya.
Chapu Musa tumeweza kuja mwingine tena. Haya.
Dazura, mimi nachukua selfie. Jamani, akitoka Dazura mimi ndo nitakuwa na miss kwenye kitu chake. Zuhura Yunus. Wow.
Haya, mwingine ambaye aliye tayari
Nafurahi sana na kufuatilia sana.
Hujatokea
tumemaliza.
Sijatokea Musa jamani. Yaani wanafuatiliaga sana taarifa za
Mama.
Umetoa
Kisa.
Ah,
Haya, acha apige ule pale kwanza.
mambo.
Haya, vipi? Haya,
Etunge mtu.
mama.
Ehe. Tumesanitize, tumesanitize.
Ah, isiwe.
Kisa.
Starehe.
Na.
Corona nakwambia.
Haya, Msumba chap chap.
Haya.
Malizie.
Boss Saleh, wakati wanapiga picha kuna kitu ni Dazura siku moja kwetu baba alikuwa anaangalia taarifa habari. Ulileta mtafaruku nyumbani.
Ehe.
Baba akasema Mzee Kahabi, ai sema mwanangu nampenda. We mama. Yaani ulileta shida. Hapo nazungumzia miaka 7 huko imepita.
Mwambie sina madhara, mimi niko kule.
Ndio.
Yuko mbali.
Kwa hiyo mwambie mama relax.
Lakini Mzee Kahabi anakupenda sana.
Asante sana.
Angekuwa da.
Ah, sasa si.
Msalimie.
Haya jamani, asanteni sana.
Haya, asanteni.
Haya.
Asante.
Lucas.
Na maiki ya watu.
Haya, tafaruku zaidi. Sasa Musa, nafikiri tuanzie na nini? Aone studio za TV. Hapo radio.
Ila.
Itabidi ongea na Zuhura.
Yeah.
Haya, TV. Na tamkaribisha Bwana Amos ambaye tuliona naye kule pia kutoa maelezo wanafanya nini, wanachakata vipi habari zao na kadhalika.
Okay.
Tafadhali, karibu. Sogea hapa.
Sasa karibu.
Asante.
Tunatumia mfumo wa green screen kama unavyoona, hii ni green, lakini pia tuna setup za studio mbalimbali kama hapa pia tunaweza tukatumia kufanya interviews, lakini most kwenye green tunatumiaga kufanya vipindi ambavyo Tunataka tuweke mandhari tunayotaka sisi.
Mm.
Kwa hiyo hapa tunafanyaga taarifa habari na magazeti asubuhi na vipindi vya sports ambao tunakuwa vyote
Ah, mnafanya taarifa ya habari.
tuna taarifa habari online.
Inatoka online, sio? Oh.
Ni online ya kwanza Tanzania tunafanya. Hamna online nyingine ambayo inafanya taarifa habari.
Ala.
Kwa sisi
Muda gani? Yani kipindi ya cha nusu saa au saa nzima?
ni nusu saa kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1 kamili. Kwa tunakuwa ni kila siku iko consistency, kila siku inakuwa mpaka Jumapili.
Mm. Mpaka Jumapili.
Ni Jumapili mpaka Jumapili non stop.
Mm.
Na magazeti pia hivyo hivyo ni Jumapili mpaka Jumapili. Lakini pia tuna vipindi ambavyo tunafanyia hapa, tutakwenda kukuonyesha. Kwa hiyo hapa tunatumia kwa vipindi ambavyo tunataka tutengeneze mandhari nzuri, labda kama tunataka tupate kama Dunia Leo pale. Kwa hiyo tunatengeneza kwa ajili yetu studio nzuri, tunatumia hii.
Mm. Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ukaone kidogo wanavyofanya.
TV. No, ndo style. Redio nazo zinaenda live, okay.
Zinaenda live.
Mm.
Sasa most hamna mtu wa kukaa na kusikiliza, anataka aone.
Mm.
Kwa hiyo tunakuaga na program za magazeti asubuhi na vipindi ambavyo vyote vinaenda radio, tunakuwa na wageni, vinakuwa live kutokea hapa. Kule tunapokea picha ambapo tunairuhusu, tunaweza tukaiwekea vitu vyote hivi. Kwa mfano unaweza ukaiwekea sponsors kama una sponsors, unaweza ukaingizia matangazo yao wote.
Mm. Okay.
Lakini pia unaweza ukaweka kitu chochote. Sasa program ambayo nilikuwa nakwambia tunafanya ambazo tunatumia green screen, kwa mfano ni labda hii.
Ah, kumbe Bishop si mtangazaji.
Kwa tunakuwa tunafanya
Nilikuwa sijajua.
Utachukua baba mtangazaji. Endelea basi. Huyu mtundu.
Sorry bwana.
Huyu mtundu sana.
ulimwona mambo mengi.
Amemuona chini pale. Amemwelezea babake anampenda.
Kwa hiyo ndo maana nimesema oh, shosti wangu.
Yeah, endelea. Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunatumia teknolojia na tunatumia software hii inaitwa vMix Graphics. Nadhani kwa Tanzania ni sisi wa kwanza tunaitumia.
Inaitwa nini?
Ni vMix Video Mixer.
vMix. Oh, okay.
Kwa hiyo ni software ambayo inatupa uwanja mkubwa sana wa kutengeneza vitu vikubwa. Hasa tukiwa sisi ni vijana tunabuni kila siku vitu.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza vitu chochote ambacho tunachokitaka tunaweza tukafanya hapa.
Mm.
Na tunaendelea kuimprove kadri tunazidi kwenda. Kama una swali unaweza ukauliza.
Mm. Ah, nani, kwa hiyo taarifa ya habari kila asubuhi, sio? Au hamu?
Ni kila jioni saa 12.
Ah, ni jioni saa 12, kwa hiyo nusu saa.
Ni nusu saa mpaka saa 1.
Okay, alafu time nyingine mnaonyesha radio, sio?
Time nyingine tunaonyesha radio, lakini pia tunakuwa na updates za live zote ambazo zinakuwa zinatokea.
Bado tunayo.
Yeah. Jana mvua imenyesha, kwa hiyo leo lazima iwe.
Hapo mnatuma reporter pale.
Lazima reporter inakuwa na kwa hiyo.
Yeah, shosti.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.